Tupo gereza ya Karanga lililopo kwenye manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Tunaangazia miradi mbalimbali ya ubunifu kuanzia mradi mama wa matofali, nyumba za kupangisha, kiwanda cha mikate, kilimo cha mboga mboga, ufugaji wa samaki na kiwanda kikubwa kabisa nchini cha kutengeneza viatu cha Karanga. Kiwanda hiki chenye historia ya kutosha nchini toka kilipozinduliwa tarehe 3 Juni mwaka 1977 na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere, kikipewa lengo kuu la kutengeneza viatu kwa ajili ya majeshi. Kwa sasa jeshi la magereza limeingia ubia na mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSF toka tarehe 30 mwezi Mei mwaka 2017 na mambo yanasonga. Kwa sasa kiwanda hiki kinatambulika kwa jina la Kilimanjaro International Leather Industries.
Majukumu makuu ya kiwanda hiki ni kuzalisha viatu vya kijeshi. Bidhaa zinazozalishwa hapa zinauzwa kwenye idara mbalimbali za serikali kama vyombo vya ulinzi na usalama, taasisi binafsi, makampuni binafsi na raia mmoja mmoja anayekuja kuhitaji viatu hivi. Kiwanda hiki mwaka 2017 tarehe 30 Mei kiliingia ubia kati ya Jeshi la Magereza na Mfuko wa Hifadhi wa Taifa PSSF. Baada ya kuingia ubia, kilianzishwa kiwanda kinaitwa Kilimanjaro International Leather Company. Majukumu tuliopeana kama kiwanda sehemu ya Military Factory pamoja na kiwanda kipya, sisi kwa upande wetu ni kuzalisha viatu vya kijeshi long boot, na kiwanda kipya kuzalisha viatu vya kiraia. Lengo la kuingia ubia ilikuwa ni kuongeza uzalishaji kutoka pea 150 mpaka kufikia pea 400, na baada ya mashine kuongezwa mpya na uzalishaji kuweza kuongezeka.
Na bidhaa zetu ni bora kutokana na ubora wa mashine zetu, na tunatumia ngozi asilia kabisa ya wanyama, kwa mfano ng'ombe au mbuzi.
Kiwanda chetu cha Karanga Kilimanjaro International Leather kina msaada mkubwa kwa vijana, kwa sababu kiwanda chetu hiki kinapokea vijana mbalimbali kutoka vyuo mbalimbali, na sisi kama kiwanda kikongwe tumekuwa tukiwafundisha vijana na vijana wamekuwa wakipata umahiri hapa, kwa sababu kwenye vyuo vyao wanasoma kwa theory, huku wanakuja kusoma practical kwa vitendo zaidi. Kwa hiyo tumekuwa tukiwaimarisha vijana na vijana wengi wamepita hapa kutoka vyuo mbalimbali vya hapa nchini na wameondoka na ujuzi na wameenda kupata ajira. Wengine wamefungua vijiwe vyao, wamekuwa wakitengeneza viatu hata mjini hapa Moshi wapo tunawaona, lakini wengine pia tunao hapa wengi wameajiriwa, tunaendelea kuzalisha nao viatu.
Kiwanda hichi kimekuwa kitengeneza buti pekee kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Bidhaa bora inatoka katika kiwanda hichi kwa sababu tumekuwa na uzoefu wa muda mrefu katika field hii, na ni bidhaa ya ngozi, ngozi halisia inayotokana na wanyama hapa Tanzania.
Ujenzi wetu huu una awamu mbili. Tuna awamu ya kwanza ambayo tayari majengo yalishakabidhiwa yanafanya kazi. Sasa hivi tuko kwenye awamu ya pili ambayo ilianza mwezi wa 10 mwaka 2020, na sasa hivi ujenzi umefikia 95% kwenye majengo. Na sasa hivi tunaendelea na kazi nyingine ndogo ndogo ili kuweza kufanya kiwanda hiki cha kuchakata ngozi kiweze kufanya kazi. Kwa utendaji katika kuitikia wito wa serikali kwamba magereza iweze kujitosheleza kwa chakula, vile vile kuna kazi ambazo zinafanyika kwa njia tofauti ili kutimiza hilo lengo, ikiwa ni pamoja na kuwatumia wafungwa kufanya kazi za ufundi zinazoweza kuingizia jeshi kipato. Vile vile wanakuwa wanapata ujuzi ambao vile vile wakitoka au baada ya kumaliza kifungo waweze kuweza kuendeleza, wasirudie zile kazi walizokuwa wanazifanya zamani.
Hapa mmeangalia uwekezaji. Uwekezaji huu ni wa zaidi ya bilioni 136 za Kitanzania na unahusisha viwanda vikubwa vitano. Kiwanda cha kwanza tunasema ni kiwanda cha zamani ambacho kilikuwa kinatengeneza viatu vya kiaskari.
Kiwanda hichi kimefanya maboresho na maboresho yake tumetoka kwenye utengenezaji mdogo, tumeongeza uwezo wa utengenezaji. Tumetumia mashine au teknolojia ya kisasa zaidi na teknolojia yetu ni ya Kiitaliano, na uwekezaji ule ulifanya maboresho. Lakini pia tukasema kwa sababu sisi tumeamua kuwekeza kwenye ukombozi wa zao la ngozi Tanzania, tukaongeza kiwanda cha pili ambacho ni tunasema tannery au ni kiwanda cha kuchakata ngozi. Kiwanda hichi kimekuja makhsusi Tanzania kama ni nchi pekee yenye wafugaji wengi na yenye uzalishaji mkubwa wa ngozi. Kwa hiyo kiwanda hichi kitachakata kutoka ngozi ghafi kuingia sasa kuwa ngozi ambayo itafaa kwa matumizi ya kutengenezea bidhaa za ngozi. Kwa kiwanda hichi tannery kitakuwa kina uwezo wa kuchakata zaidi ya square feet milioni 13 kwa mwaka. Kiwanda hichi ni mkombozi sana kwa zao la ngozi Tanzania, kwa sababu ni kiwanda pia cha mkakati, kwa maana kwamba mfugaji anapokuwa anafuga ng'ombe wake, faida haitakuwa kwenye nyama tu, faida itaenda moja kwa moja kwenye kuongeza mnyororo wa thamani wa ufugaji. Kwa maana zao la ngozi sasa litapata soko la uhakika, tutaweza sisi kuprocess ngozi hapa na tutatengeneza bidhaa za ngozi hapa, lakini pia tutauzia watu wengine ambao ni wazalishaji wa bidhaa za ngozi hapa ndani ya nchi, lakini pia tumetenga kwa 40% itakayobaki tutauza kwenye soko la nje, ambayo hii sasa pia ni chanzo kikubwa cha mapato ya fedha za kigeni kwa taifa. Tunaendelea pia katika uwekezaji wetu, tumewekeza kiwanda cha tatu, ni kiwanda cha kutengeneza viatu. Kiwanda hichi ni kiwanda kikubwa ambacho kina uwezo wa kutengeneza jozi 4,000 kwa siku, ambayo ni sawa na viatu milioni 1.2 kwa mwaka. Hii hapa tunasema ni viatu ambavyo ni vinavyovaliwa na mtu yote. Lakini pia tuna kiwanda kingine ambacho ni kiwanda cha soli. Tutakuwa tunaweza kutengeneza au tunatengeneza soli mbalimbali hapa kwenye kiwanda chetu, soli za mpira, soli za wanaita TPR na kina matirio mengine mengine. Na hii tunamaanisha nini? Tutakuwa tunatengeneza soli ambazo tutatengeneza bidhaa zetu wenyewe hapa ndani, lakini baadaye tutaweza kuwauzia na wadau wengine ambao pia wanajihusisha na kutengeneza vitu. Kwa hiyo hili pia ni wito kwa wajasiriamali na watu wengine wanajishughulisha na biashara hizi kwamba mtutembelee mje kujipatia soli ambazo zinatengenezwa hapa nchini. Kwa hiyo faida kubwa pia itakuwa ni kwamba kwa sababu material hii inatengenezwa hapa nchini, hata pia bei zitakuwa rafiki. Lakini pia kwenye uwekezaji huu tuna uwekezaji wa kiwanda cha ndala. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza slippers pamoja kwenye upande wa soli na upande wa ndala. Lakini tumeendelea zaidi, tuna kiwanda tunasema leather articles. Leather articles ni bidhaa zingine tofauti na viatu ambazo zinatengenezwa na ngozi, mfano mikanda ya kina baba na kina mama, mapochi, wallet na vitu vingine vyote ambavyo vinaweza kutengenezwa na ngozi. Kwa hiyo hii ni pia ni sehemu ya uwekezaji. Kwa hiyo unaposema Karanga International Leather Industries, ambapo tuko eneo la Karanga, tunazungumzia uwekezaji mkubwa kwenye kukomboa zao la ngozi nchini. Uwekezaji huu umeanza siku nyingi, lakini kwa serikali hii ambayo imesema kazi iendelee, sasa maana yake nini? Kazi inaendelea upande gani? Kwa sababu kwanza uwekezaji huu unaendelea kufungua fursa za ajira. Sasa hivi tunazungumzia tutakuwa tuna ajira, tunaajiri watu wa direct employment, ajira zile za moja kwa moja kiwandani. Tunapokamilisha ujenzi tutakuwa tunategemea kuajiri watu 3,000, lakini tutakuwa tunasema zile ajira mbadala kupitia wazabuni na watu wengine ambao wanazunguka jamii ya hapa kiwandani, lakini na taasisi ambazo zinafanya kazi na sisi. Tunazungumzia zaidi ya ajira ya watu 7,000. Kwa hiyo unaona mnyororo wa thamani hautaishia tu kwa watu watatu wa 3,000 watakaoajiriwa hapa kiwandani, bali kwa Watanzania wengine wote ambao pia watakuwa wanashughulisha na biashara hii.
Kwa sababu kuna mashine ni nyingi na zinatupa fursa kujifunza na kufanya vitu vikubwa zaidi, kwa sababu mashine zipo na vifaa vyake ni vya kisasa.
Nimesoma hii kozi DIT Mwanza, hatimaye nimekuja hapa kazini na nimeanza kazi mwaka na miaka takribani 2.5 kwa sasa.
Ukiangalia idadi kubwa ya walioko hapa kwenye eneo la uzalishaji, kwanza ni vijana, ambao vijana hawa wanaanzia umri wa kuanzia miaka 20 mpaka miaka 27, miaka 28 mpaka 30. Kwa hiyo kwetu sisi vijana imetupa fursa kubwa sana ya ajira na inatusaidia pia kwa ajili ya kuweza kuimprove knowledge zetu kwa ajili ya maisha ya baadaye pia.
Nawashukuru sana Jeshi la Magereza kwa huu mradi waliouanzisha. Nashukuru sana kwa sababu wamenisaidia mimi kupata ajira kama machine operator.
Kwa pesa ninayoipata hapa nasaidia familia, nasaidia ndugu zangu.
Tunaishukuru serikali kwa uwekezaji huu mkubwa, kwani imekuwa ni fursa kwa vijana, lakini fursa kwa sisi wananchi wa taifa lake. Na katika uwekezaji huu nadhani imekuwa ni sehemu ya ajira kwa sisi vijana, kitu ambacho kimesaidia kujikwamua kiuchumi. Lakini bado naona matokeo chanya katika uwekezaji huu pindi ambapo project itakapokuwa imekamilika, maana yake tutaajiriwa wafanyakazi wengi na tutakuwa tumetatua kwa asilimia fulani tatizo la ajira kwenye nchi yetu. Kwa hiyo napenda kuipongeza serikali kwa uwekezaji huu, lakini pia nasisitiza tu kwa sisi vijana tuweze kuiona fursa na kuichangamkia fursa, ikiwa ni kuisapoti serikali yetu ya awamu ya sita katika mwendelezo wa maendeleo ya viwanda katika nchi yetu.
Kwanza napenda kuipongeza na kushukuru kwa sababu wimbi kubwa la vijana ambao wangekuwa mtaani labda wanakaba, wanakula madawa, wanafanyeje, wako hapa. Kwa hiyo pia hawako hapa tu kwa ajili yao, pia na familia zao wanapata chochote kitu kutoka hapa. Ni jambo jema, na ikiwezekana pia wasiishie hapa, wawekeze zaidi, kusiwe tu na kiwanda kikubwa kimoja, at least viwepo hata vitatu vingapi kwenye, kutokana na labda huku ni kaskazini kimoja, kanda ya ziwa hivyo, ili vijana wengi wasizurure zurure sana.
Hapa inaanzishwa nasari ya kuzalishia vifaranga vya samaki aina ya kambale kwenye miundombinu iliyokuwepo katika ile miradi ya ubunifu.
Kwa baada ya mimi kuhamia hapa, wenzangu ni wataalamu wa samaki, nikawakalisha chini kwanza waniandalia andiko kuhusu mradi wa samaki, kwa sababu kama ambavyo umeona mazingira ya gereza Karanga yana rasilimali maji ya kutosha, lakini tulikuwa hatuitumii vizuri. Kwa hiyo miongoni mwa miradi ya bunifu huu tumeufufua na tunategemea utaleta tija. Uzalishaji kamili hatujaanza, lakini tumeshaanza kwa maana ya kukamilisha miundombinu. Kwa sasa tunaanza uzalishaji wa samaki. Tuwe na ufugaji wa kisasa wenye tija ambao utatupunguzia gharama ya kuhangaika kutafuta vifaranga, kwa sababu uwezo wa kulifanya eneo hili liwe na tija tunao, sababu tuna kila kitu. Ni kuongeza tu serious kwenye usimamizi na kutumia wataalamu ambao tunao. Hatuna haja ya kukodi wataalamu kutoka nje. Kwa lengo letu ni kwamba tuzalishe vifaranga pamoja na kutosheleza sisi wenyewe kwenye miradi yetu ya ufugaji wa samaki kama gereza Karanga, lakini tuweze kuuza na nje.
Katika swala zima la urekebu, sisi magereza tumepewa jukumu la kufanya urekebishaji pindi wahalifu wanapofungwa magerezani. Kwa hiyo wakifika hapa tunawafundisha ufugaji wa samaki, pindi warudipo huko uraiani baada ya kumaliza vifungo vyao, basi wanabadilika, wanaacha zile tabia ambazo walikuwa hazifanyi kutokana na kutokuwa na elimu ya ujasiriamali.
Bwawa hili lina manufaa makubwa sana kwa sababu ndo pamoja na shughuli zote zingine za kilimo cha bustani na kilimo cha umwagiliaji wa mahindi, lakini hapa ndipo tunapovua samaki wengi sana. Kwa mwaka jana, mwaka wa fedha ulioisha, kwa maana ya Julai mpaka Juni mwaka huu, tumeweza kuvua tani 2 na kilo kadhaa za samaki ambazo zimeweza kutupatia kama shilingi milioni 13.6, ambazo ni pesa ambazo nazo zimeingia kwenye shughuli mbalimbali za uendeshaji wa kituo, lakini na miradi mingine ya maendeleo. Kwa hiyo ni bwawa lenye manufaa makubwa na linanufaisha wananchi, kwa sababu siku ya kuvua huwa tunatangaza hadi uraiani kwamba leo tunavua samaki. Kwa hiyo tuna wateja wengi kwa sababu samaki wa hapa ni watamu, ni wakubwa, ni kama sato wa ziwa Victoria. Tuna aina ya sato tu hapa tunafuga. Lakini hapa vile vile tuna vifaranga ambao tukihitaji vifaranga tunakuja tunavua hapa. Pamoja na kuzalisha kula, lakini kuna vifaranga ambao wanavuliwa kwenye hili bwawa. Sasa samaki ambao wanapatikana kwenye bwawa kwenye bwawa hili kama ambayo nimesema ni samaki wakubwa wazuri wa nadhani mkubwa zaidi anafika hadi kilo 5 na kidogo.
Shamba la mboga mboga la magereza la Karanga lina maana kubwa kwa kina mama hawa.
Hii biashara ya mboga hii inatusaidia sana. Tunapeleka mboga sokoni, tunapata mkate wetu wa kila siku, tumesomeshea watoto na mpaka sasa hivi tunasomeshea wajukuu.
Tumeshajitahidi, tumeshanunua viwanja vyetu, kwa hiyo tunajitahidi na sisi tujenge. Tunashukuru sana jeshi la magereza, limetusaidia sana. Hata tukija hapa saa nyingine hatuna mtaji, tunaongea na askari, wanatufadhili, tunapeleka mzigo, tunaenda kuuza, tunaleta hela, maisha yanaendelea.
Hii biashara ya magereza ya kuuza mboga tunaona imetusaidia sana. Kwa upande wangu mimi imenisomesha mtoto wangu wa mwisho. Nilianza naye biashara akiwa na miaka 2.5 mpaka hapa alipo ameshamaliza form 4. Nategemea kama Mungu akipenda aende chuo.
Mimi nilianza kuuza mboga kuanzia mwaka 1990. Watoto wangu wote niwalea na hii mboga, wamesoma na sasa hivi wengine wana ajira. Kwa kweli nashukuru gereza la Karanga ndo limenikomboa. Nilipofiwa na mume wangu kwa kweli ndo nilifanya kama mume wangu hizi mboga nikauza, watoto wangu wakasoma, wakala, wamevaa na wengine sasa hivi wana kazi. Nashukuru kwa kweli.
Hii mboga ina faida kubwa sana kwangu. Inanisaidia mambo mengi. Inanisaidia watoto kusoma, kula, kodi ya nyumba, mambo mengi.
Kiwanda cha mikate nacho kipo kwenye orodha ya miradi ya ubunifu ya gereza la Karanga kinachosimamiwa na gereza la wanawake Karanga, kinapiga hatua na kufanya bidhaa zake kusambaa mkoani Kilimanjaro.
Kiwanda hiki kimekuwa na faida kubwa kwa wanafunzi wetu ambao ni wafungwa ambao wanafanya kazi katika kiwanda chetu cha mikate. Na mradi huu umekuwa na faida kwa sababu kwa kupitia mradi huu wanapata ujuzi wa jinsi ya kuzalisha bidhaa mbalimbali ambazo tunazizalisha hapa kama mikate, skonzi, lakini pia inawapunguzia ule msongo wa mawazo kutokana na mazingira ya kukaa gerezani, kukosa uhuru na uzito na ugumu wa kesi zao. Kwa hiyo inawasaidia, inawapunguzia stress kwa sababu muda mwingi wanakuwa wako busy kufanya uzalishaji hapa.
Kwa siku tunazalisha mikate 1000 mpaka 1200. Kazi zetu huwa tunafanya Jumatatu mpaka Jumapili. Tunafanya kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 4, saa 5, inategemea na kazi zinapoisha. Kukiwa kuna oda kubwa tunafanya hadi usiku wa manane. Tuna wafungwa wengi, kwa hiyo wanaingia kwa shift. Wakitoka hao wanaingia wengine ili wote wapate ujuzi.
Tunaendelea kutembelea miradi ya ubunifu ya Gereza Kuu Karanga. Tumekwisha kuona miradi mingi, lakini na huu ni mmojawapo wa mradi wa nyumba za kupangisha, tunauita hivyo. Nyumba hizi zitapangishwa kwa watumishi wa kiwanda chetu cha bidhaa za ngozi ambacho kiko jirani kabisa hapa. Hizi nyumba zitakuwa na hadhi tofauti tofauti. Tumeanza na ujenzi wa nyumba za hadhi ya chini, na kadri tutakavyokuwa tunafanikiwa kupata pesa tuendelea kujenga nyumba za hadhi ya kati na hadhi ya juu. Tuko sasa kwenye mradi wa kiwanda cha tofali. Mradi huu ndio mradi mama ambao umezaa miradi yote ambayo umeiona, kwa sababu ndio mradi wa kwanza wa ubunifu kuanzishwa, na kwa sababu ulipata mteja mmoja ambaye ni mkubwa, ambaye ni mkandarasi wa ujenzi wa kiwanda cha bidhaa za ngozi, asilimia kubwa ya tofali zilitokana na hapa. Kwa hiyo huu mradi tunauita ni mradi mama kwa sababu ndio umezalisha miradi mingi yote tuliyoitembelea umetokana na mradi huu. Mradi wa ufyatuaji wa tofali saizi tofauti tofauti, lakini asilimia kubwa ya wateja wetu ni tofali za inchi 5, na hao ni wateja binafsi, lakini na tofali za inchi 6 ambazo mara nyingi zinatumiwa na taasisi za serikali.
Kimsingi rai yetu kama jeshi la magereza ni kuomba uongozi wa nchi utusaidie kwamba kamati hizi siwe za msimu na lisiwe jambo la utashi wa kiongozi aliyeko madarakani kwa wakati huu, liwe ni jambo la kisera ambalo limewekwa kwenye kanuni, na hata angeondoka mkuu wa jeshi aliyopo, utaratibu uendelee kwa kuwa una tija na unasaidia kupata maamuzi na maendeleo kwenye vituo kwa wakati.
Kwa miradi hii ambayo ipo Gereza Kuu Karanga, nianze tu kwanza kwa kumshukuru Afande Kamishna Jenerali wa Magereza kwa kuja na mawazo haya bunifu ambayo mwanzo tulikuwa hatuna haya mawazo kwa kweli, tuseme ukweli, lakini amekuja na mawazo ya ubunifu ambayo ameyaambukiza kwetu sisi wakuu wengi wa vituo. Mwanzo ilionekana ni jambo gumu kuwa na miradi hii ya ubunifu na kwamba labda ingeweza kusimama, na wengi tuliona haitawezekana. Lakini kwa kuwa mabadiliko, mwanadamu huyapokea mabadiliko kwa vikwazo. Wanafalsafa wanasema mabadiliko au mageuzi huja kama uharibifu. Kawaida mwanadamu huyapokea mabadiliko katika mtazamo hasi. Ndivyo ilivyokuwa kwetu wakati mawazo haya yanaanza kupandikizwa kwetu na mkuu wetu wa jeshi. Lakini wengi wao tumeanza kumuelewa na tumeanza kuona tija na faida ya miradi hii tunayoianzisha vituoni. Faida kubwa tu ni kwamba serikali ilikuwa inaingia gharama kubwa kuwatunza wafungwa, lakini baada ya kuanzisha hii miradi tumeona serikali inaanza kupata unafuu kwamba wafungwa wanaweza wakafanya kazi wakazalisha, na baadhi ya mahitaji yao yakatatuliwa na mapato ya miradi hii. Miradi hii kwa kiasi kikubwa ina kamati zake ambazo zinasimamia uendeshaji, lakini mimi kama mkuu wa gereza ndiye msimamizi mkuu wa miradi yote hii. Kama ambavyo tumetembelea miradi hii tumeshaanza kupata faida na tija yake ambayo imetufanya tuweze kufanya vitu vingi zaidi. Kazi iendelee.
Tunahitimisha makala hii ya Kazi Iendelee kutoka gereza la Karanga lililopo katika manispaa ya Moshi, na hii inahitimisha safari ya makala ya Kazi Iendelee kutoka kwenye miradi ya ubunifu kutoka Jeshi la Magereza nchini, tulipopata nafasi ya kuangalia miradi ya ubunifu katika magereza matano kwenye mikoa ya Morogoro na Kilimanjaro. Kwa mkoa wa Morogoro tumeangalia miradi ya ubunifu katika gereza la Mtego wa Simba, gereza la kilimo na ufugaji la Mbigiri na gereza la kilimo la Idete. Kwa mkoa wa Kilimanjaro tumeona shughuli za gereza la wilaya ya Same na tunahitimisha na gereza kuu la Karanga lililopo katika mji wa Moshi. Makala hii inaandaliwa na idara ya habari, ofisi ya msemaji mkuu wa serikali.